Wetu TV, umoja wetu, dini yetu ni jukumu letu katika jamii yetu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani ifqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, muda mrefu tumeshauchukua na Allah kulipeni kila la kheri kwa kuwa na ustahimilivu na subra ya kutusikiliza hadi mwisho. Mengi yameshazungumzwa kwa wote ambao waliotangulia, Allah walipeni kila la kheri. Tunaweza tukasema kwamba khairul kalam ma qalla wa dalla, maneno mazuri tu ni yale yenye kheri, machache yenye kueleweka na kutambulika, kisha tunawekea kwenye vitendo. Nitaanza na kusema kwamba laqad an'ama Allahu ala ibadihi ni'man adhima. Sisi kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna neema miongoni katika neema alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Amemjalia mwanadamu neema kubwa sana. Wa min a'zami hadhihi ni'am, na moja katika hizo neema alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul aulad as-salih, ni neema ya Allah kumjalia kila mwanadamu kumpa kijana au mtoto au watoto waliokuwa wema. Na hii ndio ningependa mimi kugusia, kwa sababu sote hapa tumezungukwa na wazazi. Nikizungumza wazazi na kusudia baba na mama, ndio wazazi wawili. Na hao wazazi wawili kila umoja na jukumu lake kama mzazi. Baba anajua ni kipi anachokichunga yeye kama mzazi mwanaume ambaye aliyepewa majukumu kusimamia majukumu ya nyumbani kwake. Na mama pia kapewa majukumu kama mzazi wa kike kuyasimamia wakati baba hayupo. Wakatuambia kwamba al-ummu madrasatun, mwanamke au mzazi mwanamke amepigiwa mfano kama madrasa, ni école au ni school ambayo in a'adtaha a'adatta sha'ban, masomo yakiwa na waalimu wazuri, bila shaka hayo masomo ndugu zangu Waislamu yatatoa vijana wasomi wazuri. Ndio nyie akina mama mmepigiwa mfano na waalimu au na masomo au etablissement ambayo inaangaje au ina encourage watoto kuwapa elimu iliyokuwa bora. Wazazi wanawake ndo wazazi ambao wanabaki sana majumbani na wanani na watoto zao sana. Ilitolewa mithali nyingi hapa, wakasema kwamba al-insanu ibnu bi'a, mwanadamu ni mwana mazingira, ni mtu anakwenda na environment ambayo yuko nayo. Wewe mzazi, kama utakuwa na kijitabia fulani nyumbani kwako na watoto wako, bila shaka watachukua mfano wa mama. Kuna mithali nasema kwamba tel père tel fils, tel fille tel mère. Hii ni mifano inazungumzwa tu kikawaida, lakini mtoto anachukua nini mama anafanya anaiga, nini baba anafanya naye pia anaiga. Haya ni majukumu ambayo tuko nayo kama, na tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wetu majumbani kwetu tusilaumu kwamba wana sisteme ya nchi ambazo zenye tumo zinawafanya wazazi au mtoto awe na kauli juu ya mzazi. Mfumo mmoja pekee ndugu zangu, labda wa kuwachukulia watoto wetu au kama malezi nyumbani. Ukimwandaa mtoto wako psychologiquement, hatakuwa na ile fikra eti ukimfokea anapofanya kosa apige simu polisi eti aje akushtaki wewe kama mzazi. Mtoto akifanya kosa nyumbani, wewe muonyeshe tu na umwite, muandae taratibu tu. Unaonaje haya maji ukiyachanga na hii rangi yataleta ladha gani? Si yataharibu ile sifa yake?
Unamuonesha lile kosa ambalo mtoto kalifanya, ye mwenyewe kiakili akikaa anasema kweli mzazi ameongea kweli. Kesho ukija kumkaripia hatakuwa na fikra ya kusema acha niinue simu nipigie nani polisi ije nikosoe au ije nimchukulie majukumu nani mzazi. Hayo ni majukumu yetu nyumbani sisi kama wazazi. Mwanamke akisimama vizuri nyumbani, yeye ndo anashinda na watoto nyumbani. Bila shaka watoto wetu tutakuja kuwapata watoto ambao walikuwa na malezi mazuri. Hilo katika neema hizo alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto ambaye atakuwa ni mwema unakuwa umemwandaa wewe kama mzazi, kama alivyosema hadithi ilipokelewa na Abu Huraira kwamba idha mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath, anapofariki baba au mama mzazi, mambo yake yote yanakuwa yamesimama isipokuwa mambo matatu. Na katika hayo mambo matatu anatuambia wadhakara minhuma aulad au waladun salihun yad'u lahu, ni wewe kumuacha mtoto ambaye anakuwa yuko na maadili mazuri, utakapokufa wewe anabaki anakuombea dua. Huyu mtoto kusema wewe akuombee dua, ni wewe ndo unakuwa umemwandaa katika hayo mazingira ya kufanyeje ya wewe ule mtoto kumwombea dua. Ukikaa nyumbani wewe umekaa unafungua channel YouTube Nyumbani TV, ni miziki kwenda mbele. Nadhani siku tafariki huyo mtoto atapiga mziki nyumbani, kwa sababu haujamuandaa na mazingira yeye kufanyeje kukuombea dua. Hivyo ni jukumu letu sisi kama wazazi nyumbani kuwafunza watoto wetu maadili mema ambayo yataacha kama ni athari. Ni hayo tu machache yenye mimi nitaweza kuzungumzia. Na katika watoto wetu hawa hawa wamegawanyika. Kuna wale watoto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ni neema katika neema alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema ili uone kama mtoto ni neema katika kizazi, Allah amekigawa tofauti, yahabu liman yashau inatha. Kuna wale wazazi ambao Allah aliwajalia kuwa na watoto wa kike tu, hiyo ni neema katika neema Allah Subhanahu wa Ta'ala kazitoa, na akawajalia miongoni mwa vizazi vyetu dhukuran, watoto wanaume tu. Usikasiriki, hiyo ni neema katika neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah anamjalia neema mzazi yeyote kumchangia watoto wa kiume na watoto wa kike, hiyo ni neema. Wayajalu man yashau aqima, na anamjalia amtakaye anampa utasa, yani kutokuzaa kabisa. Yote hii ni neema katika neema alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kama mzazi ukipewa kizazi cha kike tu au cha kiume tu au kajaliwa Allah akakuchangia, bila shaka usilaumu, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaumba atakavyo, na hiyo ni neema katika neema, kwa sababu kuna wale ambao hawana kabisa. Au al-auladu zinatun, watoto hawa hawa ambao tuko nao ni mataa, ni starehe. Akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watoto aliotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinatul hayati dunya, ni zina, yani ni starehe ya dunia. Kuna Kiswahili kinasema kwamba raha ya ndoa ni watoto, bimaana kama kwenye ndoa hamna watoto, hapo pataanza kuwa misukosuko na mitihani. Hivyo hiyo ni neema katika neema alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwapata watoto ni majukumu pia na ni neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema ya kumalizia anasema kwamba tena al-auladu fitnatun, na hao hao watoto tena ni fitna kwetu sisi. Hao hao watoto kwetu watatufanya sisi kuipata pepo kama tulivyoona mwanzoni, kama atakuwa ni mtoto mwema. Na hao hao watoto wanaweza wakatufanya tena sisi kuwa fitna kwetu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna min amwalikum wa auladukum fitna, Hakika katika miongoni mwa mali zenu au na watoto wenu pia ni fitna vile vile, fahdharuhum, na tujiepushe kwa hilo. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama wazazi walizungumza hapa wakasema kwamba sisi wote hapa tuko ni kama wa responsable, na kila mwanadamu atauliza au ataulizwa kwa kile alichokichunga yeye kama mzazi. Mzazi utaulizwa juu ya watoto wako nyumbani, ni wewe kutizama ni strategy ipi ambayo unaweza ukaitumia, ni hikma gani unaweza ukaitumia katika hali ya kuwaongoza watoto wenu nyumbani kwetu. Hili ndugu zangu Waislamu, ni mengi ambayo tuliyozungumza au tulikuwa tumepanga kuyaongea, ila kutokana na muda na nyakati hauruhusu. Ila maneno mazuri ni yale ambayo yenye kheri, yenye kusikilika na kueleweka, na tunakwenda kuyafanyeje, kuyaweka kwenye vitendo. Hivyo tukizidi kupata fursa zingine, tutazidi kwenda tunakumbushana nini tufanye ili tuokoe kizazi chetu ambacho tuko kwenye ulimwengu ambao ni wa globalization, ulimwengu ambao uko na development, kila mtu ni teknolojia hivi sasa, ni simu kwa simu, TikTok, sijui YouTube. Mtoto anakuwa na ule uhuru wa kuangalia, wa kufanya anachokitaka. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na kazi kubwa sana ya kuangalia watoto wetu nyumbani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.